Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Malengo ya Allah kutuumba sisi ni kwa ajili ya kumwabudia, na ibada ni matendo yote na maneno yote anayoyapenda, sharti awe anayapenda nani? Allah. Sharti awe anayaridhia. Swali, umeshawahi kukagua maneno yako kabla hujasema ukafikiria ninavyotaka kusema ndivyo anavyotaka Allah na kuridhia? Tunafanya hivyo? Tunasema tu haya, mwisho wa siku unaongeza wewe kujiongezea dhambi zisizokuwa na ulazima. Kwa vile wewe watu wanakusifia sana, unaweza kuongea ukifika kijiweni, piga stori hata za uongo na kweli, mithali unaongea bila kupima au kujikontrol, ukazingatia vigezo na masharti kuwa mimi sitakiwi kusema. Kwa hivyo aliyekuwa na imani sawa, lazima asiseme isipokuwa anavyoridhia Allah na kupenda. Kama sio hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Sawa, yeyote anayeamini kuwa yeye amemwamini Allah na siku ya mwisho, basi ahakikishe hasemi isipokuwa mazuri. Kama hana mazuri anyamaze kimya. Umezingatia? Tunazingatia? Tumezingatia? Kama hatuzingatii maneno kwa au yamekuja tu haya yapite. Mnadhani Allah kayaweka yapite tu? Hasha wakalla, tunajidanganya kufunika macho wakati jua linawaka, kisha tukajiambia kuwa kuna kiza, hali ya kuwa inaonesha kuwa mwanga upo. Huko ni kujidanganya. Kafunike macho yako, halafu waambie watu kuna kiza. Anayeona kiza ni wewe, mwanga upo. Kwa hiyo kule kujitoa akili, ikawa sisi tumejiamria kuwa tunazungumza tu, hakuna break, tunasema tu, tunasema tu bila kujali Allah anapenda na kuridhia. Halafu kesha tukasema Mungu mwenyewe anaona, anaona kweli, na sio kuona tu, anayarekodi mambo yenu mnayoyafanya ili aje kukulipeni, msilalamike siku ya Kiyama, maana haya malipo yenu yatatokana na machumo yenu.
Hii
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.